Tayari? Swali langu ndilo hilo, na hii ni wake up call ya kuambia unapoendelea na hiyo tabia unaoendelea nayo, je, uko tayari? Wanafunzi wakauliza Yesu, ishara itakuwa ni nini? Na Yesu akawaambia ya kwamba tazameni, taifa itainukia taifa nyingine, ufalme itainukia ufalme mwingine, na kutakuwa na njaa, kutakuwa na tauni, kutakuwa na mambo kama haya, na haya ni mwanzo wa uchungu, kama vile mama anapoenda hospitalini anasikia mwanzo wa uchungu wa kupata mtoto. Haya ni mwanzo tu wa uchungu. Swali langu, je, mpendwa, uko tayari? Maana kama uko tayari, kama ugonjwa hii itaenda na wewe, na ombi langu ni usiende, maana Mungu afurahii kifo ya mwenye dhambi. Ombi langu ni kana kwamba ugonjwa hii isipite na wewe, na ninakuambia kwa jina la Yesu Kristo haitapita na wewe, na isipopita na wewe au ikipita na wewe, maana anayejua ni Mungu. Lakini inapopita na wewe, je, Yesu ako ndani ya maisha yako? Je, kama wewe ni Mkristo, unajua tumekuwa na haya mazoea, na hii ndio sababu wapendwa, hii ni wake up call. Kuenda ibada imekuwa ni mazoea, hatujajua ni kwa neema ya Mungu. Saa hii tumewekewa lockdown, hatuwezi kuondoka Nairobi, lakini wewe umechukua kwenda nyumbani na kwenda kurudi mjini, kuamka kwenda kazini imekuwa tu ni kama kawaida. Hata mara wapendwa wa kanisani, unaweka diary yako vizuri, unasema hii Sunday sitaenda kanisani, nitafua, ile Sunday nyingine nitaenda kazini, ile Sunday nyingine nitaenda kutembelea anti yangu, na ile ingine nitaenda kanisani. Yani umechukua mambo kuwa ni ya kawaida, lakini all of a sudden mambo imebadilika. Tupate kujua ni kwa neema ya Jehova. Wapendwa, unafanya unalofanya. Kwenda kazini inagharimu neema ya Bwana, kwenda kanisani inagharimu neema ya Bwana, hata kuamuka inagharimu neema ya Bwana. Na ndiposa kwa sababu ni kwa neema ya Jehova, naomba Bwana wa neema akuneemeshe